Wanasema ukiona mambo hayaeleweki mjini hapa, unamtafuta mjomba alipo ili mambo yaweze kwenda.
Mambo yanatakiwa yaende, mambo yanatakiwa yaende. Niambie kwema?
Safi, mambo vipi?
Poa, salama.
Ah, salama za hapa nyumbani.
Niambie tu habari za wapi? Morogoro sijui wapi?
Malinyi.
Malinyi kwema?
Kwema.
Mambo yanasemaje?
Ah, safi, sijui wewe.
Ndugu yangu mimi bado nakomana biashara ya mchele.
Ehe. Unapambana na mchele.
Dada. Dada.
Abe.
Njoo mara moja. Naomba mimi nikomana biashara kwa sababu nimeangalia kila nikiangalia na biashara ndio itakayotoa. Mimi nimekuwa tatizo la biashara ya mchele. Msikilize kwanza mgeni.
Sasa hizi.
Safi, mambo.
Safi.
Mpe kinywaji.
Ah, najua nachokunywaga.
Ah, unajua?
Eh.
Ah, okay, okay.
Biashara nani mchele?
Huyu dada yangu huyu na ni ndugu yangu pia.
Huyu dada yako huyu.
Anakula hapa anashiba na ala bure.
Anachanika.
Anacharika.
Mjomba bwana.
Ndugu yangu sasa, plani yangu ya biashara iko pale pale.
Ndio.
Mimi bado nimestiki na biashara ya mchele.
Biashara ya mchele.
Ya, na uamini sana.
Lakini kuna fursa mpya mjomba.
Karibu.
Asante.
Haya.
Umeona bwana? Ndio ujue sasa kwamba mchele ni chakula na unga ni posho.
Mjomba bwana.
Mimi nadili na mchele. Biashara ya unga namwachia Katarina wa Karatu.
Aha, Mi hapo sasa mimi nimekuelewa.
Kabisa. Hebu dada. Dada.
Amen.
Njoo. Mimi nimetokea Malinyi Ulanga. Na sisi na watu wa Mbeya, sisi tunadili na mchele.
Kiadimika sana.
Niongeze hii.
Ah, nikuongezee.
Niongeze. Nipe ingine.
Wanasema kitu kikiadimika sana kinakuwa ni magendo.
Okay. Dada. Hebu njoo. Njoo mara moja. Hebu kaa. Wewe una shida gani?
Sina shida yoyote kaka.
Niambie. Una shida gani?
Mimi unajua mara ya kwanza kakaangu nilikuwa naona kama vile tumbo langu labda la michemsho na bia za bure, lakini naona kama nimekuwa tofauti yani, lakini kama kawaida kawaida yani.
Juzi umesema kwamba tumbo linakuuma, sawa? Lakini leo naona mabadiliko, naona kabisa uko tofauti tayari, kuna kitu tayari kimesha kuingia.
Sasa Mjomba, unajua hawa ni wanawake.
Una nini?
Huyu mdogo wetu. Dada yetu. Au huyu inabidi tu uongee naye taratibu.
Okay.
Ni kama kuna jambo unataka ulijue, basi inabidi ni kuongea naye taratibu kwanza.
Okay, nimekuelewa. Haya, hebu niambie. Najua hali yako haiko sawa. Hebu niambie. Wewe una nini? Ha?
Sasa mbona ueleweki yani?
Sasa sikiliza mjomba. Hapo uko unapofika sasa unafika mbali. Huyu ni muda ulikuwa wewe umuite, ukae naye chini taratibu na sio kumshtukiza kama hivi. Unajua huyu ni mtoto wa kike. Unajua watoto wa kike bwana, eh? Wana mambo mengi tumbo na tumbo hizi. Unajua wanakuwa na matumbo yao ya wanawake, matumbo ya wanawake, matumbo ya chango.
Sema hivi, ngoja kwanza. Mimi huyu namjua tangu anakuja, tangu leo, tangu akakuja mpaka leo. Wewe niambie una mimba? Mbona unanichanganya, unaitikia unakataa, sema una mimba?
Sasa hapo ndio unapokosea sasa.
Hey. Hebu mwangalie vizuri. Wewe una mimba? Sasa hii manake nini? Mimi mtu mwenzio, si ndio? Wana mimi mjinga sio?
Kaka mimi na mimba kweli.
Na mimba eh?
Umeona sasa? Yaani wewe unakuwa kama unamtisha. Sasa hivyo hawezi kukwambia vizuri mjomba.
Mbona kasema kama na mimba? Hiyo mimba ya nani?
Yaani mimba ya nani ya kaka baby. Yaani
Kaka baby ndo nini?
Sasa mjomba, unajua nini? Usimkaripie hivyo kwa sababu hata serikali wanasema mtoto ni baraka.
Baraka lakini sio Baraka the Prince.
Hivi nikuulize swali. Wanasema mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Mtoto wangu unaweza ukamlea wewe?
Sasa
Acheni unafiki, acheni unafiki. Kama huwezi kuniambia, kama huwezi kumtaja, mimi nakulisha ulanga, nakulisha ulanga barabara mbovu.
Kaka mimi acha niseme ukweli. Mimi kama kiwezekana kwa Ulanga nikaishi tu na mwenzangu. Mimi nasema nakuta nataja mimi Nasema.
Sema sasa, sema.
Mimi kama
Mimba ya nani?
Mimba mimi ya huyo hapo rafiki yako. Kaka.
Yaani Kibogo kwa mimba na huyo?
Ya huyo.
Mbavu mmoja wewe. Mbavu.
Unaniua, unaniua, unaniua.
Kwa hiyo kikulacho kinguoni mwangu, si ndio? Kikulacho kinguoni mwako.
Kaka, kaka, mwache, usimpige jamani.
Semaje?
Usimpige.
Eh?
Basi mpige.
Yes, najua utajiuliza ni wapi nitapata tiketi za ndege katika mashirika ya ndege Tanzania? Jibu ni rahisi sana, waone aviasales.co.tz au ndio suluhisho pekee, eh? Kwa safari za ndani ya nchi na nje ya nchi, waone wao aviasales.co.tz. Yani bei rahisi, eh? Yani